Nadhani hata hao ambao wanajiona ni wakubwa, wamekamilika kila idara, na wao pia wameanza kufikiria sokoni. Kwa hiyo sisi kufikiria sokoni pia si jambo jipya. Ni kweli tunatazama tutafanyaje kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi ya timu yetu. Kwa hiyo naamini pia kwa wewe upande wa Wasafi, nafikiri pia utakuwa wa kwanza kupata habari hii kubwa, na kidogo tuonye ulimi wetu kwa kutokusema lolote, lakini siku zinahesabika, tutakuja kusema lolote kupitia hapa hapa kwako, na tutaitikisa hii nchi na kuhakikishia.
Mtazamaji wa W Sport, Geita Gold wanatajwa tajwa kuiwania saini ya Duma Ditram Nchimbi, lakini pia Juma Nyoso. Leo tuko na mkuu wa idara ya habari. Hao katika yale majina yenu yale, haya mawili niliyoyataja vipi?
Unajua wakati mwingine ndo kama nakwambia tuonye na uonye ulimi wangu, ni dhambi kubwa sana kutaja namchukua Msabaha wakati ana mkataba na Wasafi, namchukua fulani ile camera woman wetu na kadhalika. Na wakati ana mkataba lazima tuheshimu misingi ya soka. Hatuwezi kusema lolote lile, hatuwezi kusema lolote. Hao uliowataja wewe umesikia, sijui umesikia wapi. Wewe kama mwandishi, mimi siwezi kukwambia umesikia, siwezi kukuuliza kwa nini umpata.
Lakini Ditram mkataba wake unaelekea ukingoni na Young Africans na tayari anaonekana maeneo ya Geita.
Ndio wewe umeniambia kumbe hana mkataba.
Mkataba upo lakini unaelekea ukingoni, kwa hivyo yuko tayari kuingia pre-contact na klabu yoyote kama ata.
Tutawafahamisha, na ni kweli tuko sokoni, na kama ambavyo zilivyo sokoni timu nyingi sana, tutakufahamisheni na wewe naamini utakuwa wa kwanza kukufahamisha hata wale, na inawezekana kabisa tutakufahamisha yule ambaye hujamtaja wala hujahisi kabisa.
Nasikia kuna vifaa kutoka nje ya Tanzania. Geita mnajishindilia.
Sina hakika sana. Na mimi naambia, unajua Geita Gold ni timu ambayo imepita mikononi mwa watu wengi sana. Ni timu ambayo watu wengi sana wametumia jasho lao kuhakikisha timu inapanda. Ni kwa sababu tu utaratibu wa kuongoza soka haupaswi kuongozwa na watu 100, 500. Ndio maana wale ni viongozi wamewekwa, lakini nyuma yao watu ambao sio viongozi wako wengi sana ambao wana jasho lao pale, na tunawaheshimu sana na tunaomba tuwe nao pamoja na tunaamini hawajatutupa. Na ndio maana Geita inapofanya vibaya watu wanaumia sana. Kuna wakati walimtolea maneno mabaya mwalimu Etienne Ndayiragije, ni kwa sababu tu ya hasira, lakini haimaanishi kwamba mwalimu alikuwa mbaya kiasi hicho. Ni masuala tu ya contract na makubaliano. Basi tukaona tukubali kuwa na mawazo mengine ama mbinu nyingine. Kwa hiyo tunawaambia wana Geita, wana nzengo wa kanda ya Ziwa, tafadhali sana wasituache. Muda si mrefu tutakuja na kitu kipya kabisa, watafurahi na waendelee kuipa nguvu timu yao ya Geita Gold.
Sawa, tumalizie hapa kwenye idara ya benchi la ufundi. Tayari kuna CV mezani kwenu kikagua kwa ajili ya mwalimu mpya ama atabakia Katalaia?
Fred Felix Kataria Majeshi Minziro Baba Isaya ni miongoni mwa majina ya makocha wazawa ambayo yako mezani kwa viongozi wa timu ya Geita Gold chini ya mkurugenzi wa halmashauri Zahra Michuzi, pamoja na mwenyekiti, pamoja na ambaye ni meya na viongozi wote, na hata wale ambao sio viongozi lakini wanaiongoza Geita Gold kwa nje ya mfumo wa uongozi. Majina ya makocha mpaka wakocha wa nje ya nchi yapo pale, lakini miongoni mwa majina ambayo pia yanafikiriwa ni pamoja na Fred Felix, kwa sababu na yeye ana sifa na ndio ameipandisha hii timu. Kwa hiyo wakati wowote pia mtatangaziwa, inawezekana pia akawa Fred kwa sababu na yeye ni kocha na ana sifa, na ndio maana kakabidhiwa caretaker mpaka hivi sasa. Kwa hiyo majina yako mengi na la Baba Isaya ni miongoni mwao. Kwa wakati wowote tutakufahamisheni.
Asante. Nikwambie tu endelea kuweka mkeka wako kupitia Win Princess. Leo tulikuwa na Hemed Kivuyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Geita Gold. Tumeyajua mengi kuelekea mchezo wao dhidi ya Kagera, kocha mpya, lakini pia maingizo mapya katika dirisha dogo. Endelea kubeti kwa dau dogo tu la kuanzia shilingi 1 na kushinda mpaka milioni 40. Wapi? Ni kwenye Win Princess peke yake. Cheza sasa na ushinde.